Okay, jamani karibu nawakaribisha kwenye kipindi cha leo. Kipindi cha leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu. Leo ni siku ya tano. Na kama mlivyokuwa mnaona, kama kwa wale wote waliokuwa wanachafuka, hiyo template tuliyoanza nayo mwanzo, tuliyoanza siku ya kwanza, tumeshaifikisha sehemu fulani. Sasa hivi tunajaribu kuziba yale magepu yaliyokuwa yameachwa. Tafuta hiki, tafuta hiki, tafuta hiki. Kama ulikuwa unajaza kwenye template ile ile, utakuta magepu mengi yameshajazwa, na tuna baadhi ya magepu bado possibly yamebaki, lakini sasa hivi kwenye kipindi cha leo tumekuja kuziba ya magepu yale machache yaliyobaki pamoja na kukazia baadhi ya vitu. Na tutakapokuja kesho tutategemea mtu atakuwa tayari template yake imeshakamilika, taarifa zimo, na tuone namna hizo taarifa zinazoweza zikatoka hapo, labda zikaenda hata kwenye ripoti ya mwanafunzi. Lakini kwa siku ya leo tunataka tu bridge hizo gap ndogo ndogo zilizokuwa zimebaki kwenye template yetu ili tuzimalize. Tutaanza na kipengele nitakachoanza nacho kwa siku ya leo ni kipengele nilichokuwa tayari nimekigusa kwenye siku ya juzi tulipokuwa kwenye kipindi, ni kutafuta kati ya masomo ya mwanafunzi masomo yaliyofanyika bora zaidi. Yanaweza yakiwa masomo 7, yanaweza yakiwa masomo 9, yanaweza yakiwa idadi yoyote, ila tusianze kuangalia tu kwamba tutaangalia kwenye masomo 7. Mimi mara nyingi natumia masomo 7 kwenye demonstration zangu, lakini usianze kulimit yourself that kwamba muda wote tutakuwa na masomo 7. So kwa siku ya leo hii formula ya large tuliongelea tu kwa sababu pale tulikuwa tunahitaji, lakini kwa siku ya leo tumekuja tuingie kwa undani zaidi, tuone kwa nini inatengenezwa hivyo na modification zinaweza zikawa wapi na wapi. Haya ni matokeo yetu tuliyokuwa tunatumia hata kwenye kipindi kilichopita, na kama tulivyosema, hii formula unayoona hapo kwenye display inayotuonyesha a large equal sign, kuna large fungua mabano, kuna dollar sign C22 up to dollar sign M 22, na baada ya hapo kuna koma na moja, na baada ya hapo tumefunga mabano. Ukijaribu kuangalia humo kuna dola kwenye C lakini hakuna dola kwenye 22. Maana yake nimelock column ila sijalock rows. Rows bado ziko open, maana yake nikidraga chini bado itatoka kwenye 22 itaendelea kwenye 23, 24, 25 hivyo hivyo. Lakini kwenye column, kwa sababu column zetu zenye matokeo ukijaribu kuziangalia hapa, mnaona hiyo sehemu ambayo imetiwa kivuli cha bluu, huyo mwanafunzi wa kwanza, hiyo haitakiwi kubadilika kwa sababu hiyo ndo column range yetu ya matokeo. Matokeo yameandikwa kutoka hapa kwenye C. Ukiangalia hapa C 44 iko kwenye C column yetu, na 22 ndo row ambayo matokeo yanapatikana. Somo la mwisho au alama za mwisho ziko hapa kwenye M 22, column ni M na row ni 22, lakini row zinaweza zikabadilika, tukatoka kwenye 22 tukaenda kwenye 23, 24, 25 na kadhalika, kutegemea na idadi ya wanafunzi. Lakini kinachokuwa hakitabadilika kwamba columns ambazo zinabeba hayo matokeo bado ni zile zile kuanzia C, column C mpaka column M. Ndio maana mnaona sijafunga rows ila nimefunga columns. Kule kufunga tunafunga kutumia dollar sign. Na kwa nini tunafunga? Tunataka hizo cell reference hii ambayo imefungwa isibadiliki. Hata nikidrag formula yangu hiyo itakuwa haibadiliki, itabaki ile ile. Sasa hiyo formula yetu inatuonyesha tulifunga columns, column C mpaka column M, Lakini hatujafunga rows. Maana yake nikidraga chini ina uwezo wa kubadilika kwenye rows, lakini haitaweza kubadilika kwenye columns. Ndio maana ya hiyo. Sasa nikitaka somo la kwanza hiyo pale mwishoni hapa unaona mwishoni hapa nimeweka moja ambayo moja inawasilisha somo la kwanza kubwa zaidi lenye alama kubwa zaidi. Kwenye nikienda kwenye somo la pili, formula unaona bado ni ile ile, lakini hapa nimebadilisha tu, nimeweka mbili badala ya kuweka moja kuna mbili. Na somo la tatu mpaka somo la 10, hata somo la mwisho, hata kama masomo ni 100, formula inabaki ile ile. Sasa hii formula ina uwezo wa kukupa, inaweza ikitumika slightly tofauti na nani na sorry, inaweza kuonyesha kitu kinachofanana na ile maximum tulioangalia ya maximum kwenye stage 1, kuangalia alama kubwa zaidi. Hapa tunaona alama kubwa zaidi ya mwanafunzi, lakini unaweza ukiangalia alama kubwa kwenye column kutumia formula ile ile. Vile vile ina sister formula yake ambayo inaitwa small. Hii formula naweza nikibadilisha tu nikaweka tu small. Mfano nikiamua tu niuandika hapa chini, kiuandika small, hata kama niandika herufi kuu ndogo, as matter, they don't matter. Small kuanzia wapi? Ye ilikuwa C22 mpaka M22. Then naweza nikitoka hapo hata nikifunga mabano, oh, sijaweka hapa dola, naweza nikiongeza hata dollar sign hapa, na hapa naweza nikiongeza dollar sign. Aha, then naweza nikiweka small ya kwanza itanipa kati ya hii huu mstari wa kuanzia C22 mpaka M22. Nimeomba nipe alama ndogo zaidi, na kule tulikuwa tunatafuta kubwa zaidi, lakini hiyo nimeitumia ituonyeshe na ndo alama hiyo ndogo zaidi ni 25 yetu mnayoona hapa, ndo alama ndogo ndogo zaidi. Vile vile naweza manipulate formula ile ile, nataka ndogo, alama ndogo, lakini second smallest mark, na hiyo naweka tu mbili. So naona formula hii ni ile ile, hii ndio sister ya large. Large inakuwa inatafuta kubwa, lakini small inakuwa inatafuta zile ndogo zaidi. Hiyo ndo pande moja. Sasa inategemea ziko ngapi. Hapa mnaona nilitafuta saba bora, alama saba bora, ambazo alama saba bora ndo hizi. Hii ndio itatafuta alama kubwa zaidi namba moja, hii itatafuta namba mbili, hii itatafuta namba tatu, namba nne, tano, sita na saba. Ninachobadilisha tu kwenye formula ni ile saba, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita mpaka saba. Hizo tu ndo zinazokuwa zinabadilika, lakini formula nayotumia ni ile ile, haijabadilika chochote. So hiyo ni pande ya kutafuta masomo bora zaidi. Sasa tunatafuta masomo bora zaidi kwa sababu tunaenda kuyatumia labda kwenye taarifa za mwanafunzi. Ukienda huku kwenye ile ya grades, hii ni ya grades, nayo tulikuwa hatujaingia sana, tuliangalia kwenye stage 1, lakini hapa kwenye stage 2 tulikuwa hatujaingia kwa undani zaidi. Nikijaribu kuiangalia hapo, inaanza na if is blank P22, kama P22 is blank, sawa, hiyo kiko sawa nayo niajazie, isijaze chochote. Ndio maana unaona hapa inanionyesha hapa kwenye hapa kuna space humo katikati hapa. So kama P22 itakuwa hatujajaza chochote, na wale tuna watu walikuwa wananiuliza inaleta errors, sijui inaleta hiki, nikiweka hiki kwa mwanafunzi ambaye hajafanya. Hii ndio kazi ya if is blank. Kama P22 hatujajaza chochote, sawa nayo isitujazie chochote. Haya, lakini kama kuna kilichojazwa, maana yake hizi zote zinazofuata huko zitafanya kazi kama ile ya kwanza, tulioandika imeshindikana. Maanake kama hatujajaza chochote, basi ile ya kwanza ndio inafanya kazi, ila kama tumejaza chochote, hizi zingine ndizo zitakazofanya kazi. Ndio maana ya inaanza na hii, inatupa A, inatuambia hivyo kama P22 ana alama greater or equal to 74.5 basi itampa A. Sasa hapa kipengele unachokaona hapo niliko highlight ndio kapengele kaliojirudia ila kwa alama tofauti. Sasa mtu anaweza kuwa na formula ndefu, kumbe kipengele kinachojirudia ni kile kile. Hiyo ni hiyo niliyoandika ndio hii hiyo iliyojirudia hapa, ndio hiyo hiyo niliyo highlight kwenye pande ya B. Tofauti ni alama pale zilikuwa 74.5, hapa ni 64.5. Pale ilikuwa A, hapa nimeweka B. Vile vile hata nikienda kwenye C, C bado unaona formula bado ile ile, badala ya 74.5 inasoma 44.5, na baada ya hapo badala ya A inasoma C. So tumeenda mpaka mwisho, mpaka kwenye grade ya mwisho. Sasa zingekuwa hata zile za advance, wale wanaokuwa na masomo ya advance ni vile vile, formula ni ile ile, itakupa unaendelea, unaweka grade za E, unaweka na za S na za F. Kwa wale wa primary, na nyinyi mnajua mna grades A, B, C, D, E. Nilisikia kuna F, mnaishia E, lakini grade formula ni ile ile, utofauti ni tutakuwa tunachezea na grades. Tuone grade ya primary inaanzia ngapi? Labda inaanzia 41. Then kwa wale wanaotumia asilimia percentages inaanzia 80, zile 81 kitu kama hicho. So hizo tu ndo grade mnazokuwa mnacheza nazo, na mnaona mkijaribu kuangalia, sijafunga row yoyote wala column yoyote. P22 iko open, nikidraga kushoto inabadilika, nikitoka P inaenda kwenye Q, R, S, T. Mkiangalia inayofuata, hii inayofuata yote inasoma Q, maana yake nilipo drag imehama kutoka column P, sasa hivi inasoma column Q. Ikitoka kwenye hiyo itakayofuata itakuwa herufi inayofuata P, Q, R, S, T, U, hivyo hivyo, kwa sababu hazijawa locked, maana yake hata nikidrag inaenda naye inajibadilisha. Nikidraga chini naye ina uwezo wa kubadilisha. Hapa nikienda kushoto nabadilisha columns, ukienda chini nabadilisha rows. So labda kwa wale waliokuwa naenda kukua hiyo formula, kila formula nitakayokuwa naongelea mtaiona hapo kwenye message. Naenda kuwa kuipaste hii, nimeipaste hapo kwenye message. In a short while mtakuwa mnaiona imeingia hapo. Hiyo ni large niliyozungumza kwa mara ya kwanza. Vile vile naenda kuwatupia na ile ya grade, ingine unaweza kuwa unaiangalia huko na unaipitia kutumia hapo message uone ninachoelezea kinasemaje. Nayo nimeitupa hapo kwenye message, inaonekana ndefu,
Inaonekana ndefu.
nimewaambia kuna vipengele vinajirudia.
Nimewaambia kuna vipengele vinajirudia.
Sasa hivyo vipengele vinayokuwa
Sasa hivyo vipengele vinavyokuwa
zinajirudia ni vipengele ambayo vinafanya nini?
vinajirudia vipengele ambavyo
Nasikia iko huko kama ile sasa nimeweka grade kama ya grade, kama bado mnaona kwenye screen, ndio hiyo hiyo inaleta.
nasikia iko huko. Sasa naweka break kama bado mnaona.
Sasa tunaweza tukafanya modification gani kwenye hii formula? Hii formula kwa wengi mnaiangalia kwenye grade, lakini hata nyinyi mnayoweka remarks, hii ni formula ndio ya inayotumika kwa ajili ya remarks. Mimi naweza nikiamua tu badala ya kuweka A pale nilipoweka A, grade A, naweka remark hapa, itanipa very good or excellent. So mwanafunzi yote atakayopata 74.5 na kuendelea anajishindia ka excellent. Nikaweka badala ya B naweka neno labda good. Maana yake mwanafunzi yote atakayepata 64.5 na kuendelea anapata good. Naomba nitumie hiyo hiyo formula tuweke comments hapa. Naenda kuiweka hapa, ni edit hapa ili mara hii naenda kuiedit kwa ajili ya comments. Sasa mnaiona hapo upya hapo chini, naibadilisha sasa hivi. A naipa excellent. Aha. B naenda kuipa very good. Then C nitampa average. D nitampa below average. Hizo ni komenti zangu, na ya mwisho ambayo ni F, huyo nitaweka tu failed. Failed. Amefail. So ukiangalia hiyo formula, mwanzo wewe ulikuwa unaiona kama formula ya grade, lakini nimeibadilisha kuwa formula ya comments au remarks. Kwa mwanafunzi yote atakayepata 74.5 itampa excellent. Atakayepata 6.5 maana yake badala ya B itanipa comment ya very good. Atakayepata C itampa comment ya average. Atakayepata D below average. Atakayepata F inampa zero. Sorry, inampa failed. Namwekea pale neno failed. Labda na hiyo acha ni copy, na mnaweza mkaiona hapo kwenye message. Nimeweka hapo kwenye message. Ndio mara hii inaonekana mtu akiona kwa karibu, kwa ufupi anaweza kudhani formula ni tofauti, lakini ni formula ile ile. Cha kushangaza, hiyo formula hiyo hiyo uliyoona hiyo ndo nimeirudisha hapa kwenye kutafuta point. Sasa hivi hapa inanitafutia point za mwanafunzi. Maana yake aliyopata A sasa hivi nimeambia nipe moja, weka point moja, mhesabie mpe point moja. Akipata B au alama za B mpe point mbili. Akipata C mpe point tatu. Akipata D ndo hizi point nne. Akipata F actually hapo inatakiwa mpe tano. Kumbe hapo hatujaweka, sijaweka, nimeiacha kama F. Atakayopata F itampa point zangu tano hapa. So mkijaribu kuangalia inasoma baada ya 74.5 itaweka moja, baada ya aliyopata 64.5 na kwenda juu itampa hizi mbili, atakayopata 45.5 na kwenda juu inampa hizi tatu, atakayokuwa amepata 29.5 ambayo ni D inampa nne, atakayokuwa amepata 0 mpaka 29.4 inampa pointi 5. Sasa formula ni ile ile, lakini matumizi tofauti. Kwanza tumeitumia kutafuta grade, tumeshaimaliza kuweka comment. Baada ya hapo tumeitumia kuweka kwenye tuhesabia pointi, lakini formula bado ni ile ile. Ndio maana unaona leo tumekuja tuione namna. Hapa nimepaste formula tatu tofauti, lakini zinaonekana kama ni tofauti, lakini uhalisia ni formula moja ambayo ina matumizi tofauti. Ndio maana unaona leo tumeamua tuirudie kwa sababu tumekuja tuone formula hizo zinafanya kazi moja au zinakuwa na kazi zingine au zinazofanyika huko. So hizi ndio namna yetu ya kutafuta nini ya kutafuta point. Kwa wale waliokuwa wanasema namna ya kutafuta point, naweza nitafuta hizo point. Hapa nimetafuta point kwa kuzigawanya vipande, lakini niliwaambia juzi kwamba unapokuwa umezoea Excel, umeizoea, umeingia kwa undani, basi tutaweza kuiunganisha hizi formula zote kwa wakati mmoja. Mimi naweza nikijizingatia hii tu, hii mnayoona hapa ikawa inanihesabia, nikajumlisha za somo la kwanza kubwa, somo la pili kubwa, somo la tatu kubwa, somo la nne kubwa, somo la tano kubwa na sita na saba. Baadaye ikanipa jumla ya pointi zangu hizi 21 kwa wakati mmoja. Sasa nilipofika hapo, kwa sababu nimeshatafuta pointi za masomo saba bora na masomo hayo saba ndio yanaenda kutumika, basi na uwezo wa kufanya nini? Nina uwezo wa kujumlisha tu pointi zako. Nimejumlisha tu pointi zilizopatikana hapa. Somo la kwanza alipata A, maana yake somo la pili ndio hii B ambayo pointi 2. Somo la tatu alipata C ambayo ina pointi 3. Somo la nne alipata C pia ambayo ina pointi 3. Somo la tano, sita na saba zote alipata D, ndio maana amepewa pointi 4. Tofauti na huyo wa mwenzake wa chini alipata A 3, zingine zote zikawa B. Ndio maana unaona ametoka hivi. So hii kazi yote naweza nikiifanya kama side work ambayo inaonekana sehemu pembeni, lakini kwenye template yangu kuu nikawa nimeleta tu hizi taarifa za muhimu ninazotaka zionekane. This one can be mimi na mara nyingi naita the invisible working, working ambayo haionekani. Basically hizo ndo tunachoweza tukasema leo kwenye pande ya grading. Tujamaliza kipindi chote, lakini hivi ni baadhi tu ya vitu vichache tutakavyokuwa tunaenda kuangalia. Naomba nitoe ka short break ya dakika hata 2 3, nipate maswali kama kuna kutakuwa mtu yoyote ana swali la kuniuliza, nayo niulize kabla sijapeleka kwenye kipengele kinachofuata. Karibuni sana. Hapo nimeongelea vipengele vingi vingi kwa wakati mmoja, lakini uzuri hivyo vyote tutavikuta hata kwenye notes. Vyote tunaenda kuvikuta kwenye notes. Haya, mwenye swali la kwanza kama alipo, nyosha mkono, tukupe na dakika chache, hata dakika moja mbili. Nimeona mikono mingi. Isaya ataanza na wewe, akimaliza mganga utakuja. Isaya,
Mwalimu,
namna
naomba kuulizia uhusiano wa hizi template
ndio.
Navotaka kuzipanga hizo point, hizo grade na divisions lazima ziwe kwenye column moja au kwenye row moja, au naweza nikazipeleka kwa namna tofauti tofauti, ili mradi formula ni ile ile?
Si lazima ziwe kwenye row moja wala kwa kama ulivyosema kwa nini column moja, ila mimi nachoweza nikasema ukiwa unatengeneza template, kwanza ni tengeneza template ambayo haitakupa ugumu wa kutumia.
Sawa.
Ugumu wa kutumia unakuja wapi? Chukua mfano mwanafunzi wa tano amepata shida kwenye matokeo yake. Sisi tunayotengeneza mifumo tunapataga hizo shida. Mtu anakupigia na kuambia mfumo ulioniuzia mwanafunzi wa 100 matokeo yake hayasomi. Ukianza kufumua mfumo, nianze kutafuta taarifa za mwanafunzi wa 100 ziko wapi, naweza nikijikuta nimetumia muda mrefu. Lakini kama taarifa zake zinapatikana kwenye row yake hiyo moja, kama ni mwanafunzi wa 100 na yuko kwenye row ya 100, kila kitu kinachohusiana na huyo mwanafunzi nina uwezo wa kukikuta kwenye hiyo row. Maana yake mimi ukiniambia tu mwanafunzi wa 100 ana shida, najua naenda kuanzia wapi. Nishapata hiyo row na 100, Najua tatizo litakuwa wapi, kwa sababu nalitafuta kwenye mstari wake huo huo mmoja. Hata zile side work ziko kwenye mstari huo huo wa huo mwanafunzi mmoja. Sasa mimi nitakuwa nimejirahisishia kazi, lakini sio kanuni kwamba lote zinatakiwa ziwe kwenye mstari mmoja, ili mradi taarifa zake zinasoma sehemu sahihi. Shida inatokea pale nina shida ya kutatua, naanzia wapi na taarifa nazitafuta wapi? Zinapokuwa disorganized, ziko mbali sana, kazi itakuwa ngumu kwangu. Sijui kama umenielewa hapo.
Nimekuelewa kwa sababu niliona template moja ulio display juzi
Ndio.
ilikuwa na template ambazo zilikuwa juu ya alama za mwanafunzi, zingine template zikawa kwenye upande wa grade. Sasa nikawa nashindwa kupata coordination, yani zinakuwa na uhusiano au ni namna ulivyoamua kuzidesign.
Labda itapendeza na hiyo template niifungue uione, nielezee ukiwa na wewe unaiona. Hiyo template yangu mimi nimeigawanya vipande kwa kutegemea na umuhimu wa taarifa na kutegemea na namna nitakayotumia hizo taarifa. Sawa, naenda kuishare ila usitoke online, wewe baki, maana tutakuwa tunazungumza. Hii ni kwa ajili ya wote, lakini na namna nitaenda kusaidia kila mtu. Nina template nimeidisplay hapo.
Ndio hiyo hiyo.
Kwanza acha naipunguza size ili taarifa ziwe zina uwezo wa kuonekana, hata kama tuone zile taarifa zenyewe, lakini nikuonyeshe vipande vya sawa.
Sawa.
Ukiangalia kule juu nilipofikia, kuanzia jina la mwanafunzi, actually kuanzia jina la shule huko juu, sawa,
Mm.
mpaka hapa kwenye huo haka, unaona kama mstari hapo niliokaweka hapo,
Ako kwenye kivuli hako.
Mnakaona hapo nilipoweka kivuli?
Ndio. Sawa.
Huo ni mstari unayotenganisha sehemu moja na sehemu nyingine. Sehemu ya juu ni sehemu ya analysis, takwimu tu ya matokeo. Kila kitu kilichopo juu ya huu mstari kwenye hiyo template kilitengwa kwa ajili ya takwimu tu, hakuna chochote, hakuna taarifa yoyote nyingine. So kila kitu unachoona huko ni takwimu, ni analysis za matokeo yote mazima, au wote, aidha somo moja au kwa wanafunzi, idadi kijinsia, sijui grade, sijui GP, yote utavikuta huko vinavyohusiana na masomo. Sasa kama ni mtaalamu, nikipata hayo matokeo, nina uwezo wa kupata kila kitu unachokihitaji hapo juu bila kwenda chini kutafuta taarifa za mwanafunzi.
Sawa.
Maana yake ile ibaki kwa wale wanayotafuta takwimu, eneo lenu ndio hilo lote. Umeelewa? Naposhuka chini naingia eneo lingine, ile eneo unayoliona lote niliyokuwekea hapo kwenye screen ni eneo la mwanafunzi au niseme eneo la wanafunzi. Sasa ile eneo linabaki linabeba taarifa za mwanafunzi mmoja mmoja au wanafunzi wote kwa ujumla. Umenielewa? Nkawa kila row inawasilisha mwanafunzi mmoja, kila row ni ya nikijaribu kukuza tena, hii row ni ya mwanafunzi mmoja. Hii row namba 33 kama unapoiona hapa ni ya mwanafunzi mmoja tu, haitakuwepo na taarifa zinazo za mwanafunzi yoyote mwingine. Hiyo line mstari wote mpaka huko unapoishia, naweka taarifa za mwanafunzi huyo huyo tu atakayokuwa namba moja. Umenielewa?
Okay. Hapo nimekuelewa.
Sasa maana yake tofauti na zile takwimu, ile ya juu ambayo ina lina sehemu ya kujitenga. Hii ako kamstari ako ni kasehemu ka kutenga sehemu ya takwimu tofauti na sehemu ya nini ya wanafunzi. Sasa nikibandika Mara nyingi mwanafunzi yeye hana shida na ile sehemu ya juu, shida yake inaanzia shida yake ni eneo la chini.
Wanafunzi, sawa. Okay.
Ila mtaaluma anaweza siwe na shida na eneo la chini, yeye eneo lake ni lile la juu.
Sawa.
Umeelewa? Haya, mkienda kwa mwanafunzi huyo huyo mwanafunzi naye nikamtengea maeneo, nikampa maeneo matatu, nikampa eneo la alama zake alizopata the raw marks, nikampa eneo la grade alizozipata. Ndio maana unaona kuna kivuli nimeweka humo kivuli cha kutenganisha.
Sawa.
Baada ya hapo nikampa na eneo la takwimu, takwimu za matokeo yake, atapata wastani, atapata point alizopata, anapata division, anapata GPA yake, anapata position. Position ziko mbili, position ya GPA na position ya based on points. Umeelewa? Maana hata kwa matokeo ya mwanafunzi mmoja yamegawanyika makundi matatu.
Nimekuelewa.
Sasa nikienda kutafuta taarifa, najua nitazitafuta wapi. Natafuta grade, grade zimejitenga. Natafuta zile takwimu zangu, nitazitafuta. Mwanafunzi mwingine naye anataka kuona amepata division ngapi, lazima akibandika matokeo anajua division amepita sehemu gani. Ataenda tu tafuta division yake ya pointi ngapi, naondoka. Hataki kujua alama amepata au alama anazo kwenye karatasi, hataki kujua hivi vingine, tayari anavyo, ameshajipigia tathmini ya hapo. Ndio maana nikwambia wewe anayotengeneza kwanza, kuwa na roadmap ya kazi yako.
Sawa.
Nkishatengeneza roadmap ya kazi yangu, nina uwezo wa kutengeneza kila kitu ninachokitaka kwa namna yoyote ninapokitaka kionekane.
Sawa.
Umenielewa? Lakini hivyo vyote navifanya kujirahisishia kazi mwenyewe. Sasa nitakapoenda zaidi hapo, huko kuna rafu yako, huko nimeweka rafu yangu.
Okay.
Unaona hizo column zilizochorwa hapo, hizo column kuna taarifa za mwanafunzi, lakini hiyo ni raw work. Hivyo nimeweka tu kama pembeni calculation zangu rough work mpaka huko mwisho. Unaona column zinaendelea zinaendelea, vitu vingi vingine huko nimeviweka, lakini kama nilivyokuambia, kila mwanafunzi ni kila mstari ni mwanafunzi mmoja mmoja.
Okay.
Sijui kama umenipata hapo.
Hapo nimekupata. Kwa hiyo
Haya, nadhani hapo. Aha. Haya, tuna mtu labda kama una swali lingine, mganga naona ametoka. Kama una swali lingine liulize.
Nilitaka niulize kwamba badala ya kutenga zile grades pembeni, kulikuwa na uwezekano wa kumaliza tu column kwa maana ya row inayoeleza marks za mwanafunzi, alafu pembeni yake ikafuata row inayozungumza grade ya somo husika.
Hivyo ni wewe tu, ni mpangilio wako, si lazima utumie mpangilio wangu.
Okay.
Cha muhimu ujue cha kufanya na namna ya kufanya.
Sawa.
Sasa ile muonekano ni kazi, ni wewe tu, ni ubunifu wako wewe kama wewe.
Sawa.
Ila ushauri wangu kwa watu wanafunzi wengi wa Excel, takwimu zitapendeza zaidi zikawa juu ya alama kuliko kuziweka chini.
Sawa.
Zamani tulikuwa tunaziweka chini, lakini unatengeneza template ya wanafunzi 100, kesho wakiongezeka wakawa 101, nitalazimika zile takwimu zangu tena kwanza kwenda nasogeza nasogeza nasogeza, ambacho kinanipa kazi ngumu.
Sawa.
Umenielewa?
Hapo nimekuelewa.
Sasa nikiziweka juu, hata wanafunzi wakawa wanaongezeka chini, zile takwimu nakuwa nimeshazipa allowance. Mfano hii template, hii ni template ya wanafunzi 1000. Maana yake wewe kama hujatoka nje ya ile idadi ya 1000, takwimu zangu zote zitakupata tu. Hata tukiongeza tu leo anaweza kuwa 200, kesho hata ukienda 500, bado summary formula zangu zile za juu niliziweka kwa ajili ya wanafunzi 1000. Maana yake sitakuwa na shida yoyote hata nikiendelea kuongeza wanafunzi wengine chini, ili mradi wasizidi 1000.
Okay.
Umenielewa?
Hapo nimekuelewa.
Asante. Swali langu ni kwenye kipengele cha nini? Kwenye kipengele cha grade pale, kwa mfano labda ikatokea errors kwenye grade, tunasema kwamba grade A inaanzia 74.5 hadi 100. Sasa ikatokea anaye insert matokeo kwenye Excel akaingiza let's say 500 badala ya let's say 50 akaandika 500, lakini hujaweka limit pale, naona kama vile itaendelea kusoma kuleta A wakati ile itakuwa kama type in error kwa yule ambaye ana insert in matokeo yale hapo, ili kuondoa hiyo
Hiyo naweza, hiyo kuna namna ya kuidhibiti.
hiyo error.
Naweza nikaidhibiti hiyo.
Ndio hicho ambacho nahitaji.
Haya, acha nitumie hapa nikuonyeshe tu. Kuna nimeshare hiyo template. Sawa?
Naiona. Yes.
Na idhibitije? Nitaanza na kipenge kutumia, nitatumia mfano tofauti kidogo, baadaye nitarudi kwenye huo uliouliza. Sawa?
Ndio.
Herufi tunazotumia za jinsia ni zipi? Tunatumia F na M, si ndio?
F na M. Ndio.
Si ndio?
Yes.
Mkiweka X, si unaona hiyo X niliyoweka hapo kwenye jinsia?
Ndio, naiona.
Ukibonyeza inakubali.
Inakataa.
Maana yake nimedhibiti ni herufi yoyote nyingine siingie hapo kasoro F au M.
M.
Maana yake hapo, je, nikiweka F nikibonyeza enter,
Imekubali.
nikiweka M
Imekubali. Sikusikii mtandao.
Mtandao ulikuwa umekata. Hello? Hapo unanipata?
Hello.
Hello, hello.
Sasa hivi.
Mwalimu, tunakupata hapo.
Sasa mtandao ulikuwa umekata kwangu. Haya. Nilikuwa na bado nakwambia mkiweka herufi yoyote tofauti na zile nilizoambia kuweka hazitakubali. Sasa hapa alama nataka tukie nini kijaribu tukifanya hapa. Badala ya hapa nilipoweka 50 nataka niweke kigezo kwamba isifine sijaze alama zinazozidi 100. Nitakuja hapa kwenye data hapa juu. So actually acha nitoe password kwanza. Nakuja hapa kwenye 50 yangu, Nakuja kwenye data. Hapa kuna data validation hapa. Unaiona hapo?
Ndio. Naiona, naiona.
Nabonyeza data validation. Hapa inasema any value. Maana yake alama yote inaingia. Sawa? Lakini naweza nikiamua tu nichague possibly acha niweke custom.
Ndio.
Hayo hapana. Labda whole number. Ona hiyo whole number. Nichagua whole number.
Whole number.
Imenipa minimum na maximum. Minimum iingize 0. Maximum iingize. Tumeelewana hapo?
Hapo nimekupata vizuri.
Baada ya hapo nabonyeza OK. Maana yake hapo hapa nilipoweka hivi, nikiweka 500 imegoma. Hiyo 500 iliyokuwa nasema imeigomea kwa sababu nimedhibiti alama yote inayozidi 100.
Sasa
Maana yake sasa nikiwa nimetengeneza hiyo template, kama nimeweka hiyo kigezo, hakuna atakayoingiza alama chini ya 0 na hakuna atakayoingiza alama inayozidi 100. Sasa sina sababu ya kupambana kule. Hapa yenyewe itamdhibiti kipindi na anaingiza alama yenyewe itamkatalia. Akiingiza makosa inafanya nini? Itamwambia kwamba hapo umeingiza kosa au alama ulizoingiza sio sahihi. Sijui kama umenipata hapo.
Hapo nimekupata vizuri.
Haya, poa.
Haya,
Kama kuna swali lingine kabla sijaenda kwenye stage tu yangu, Emmanuel, asante. Maua nimeyapokea. Shadrack, asante wote jamani, naona maua yangu mengi, asante. Haya, naomba tuende kwenye kipengele kingine. Hiki kipengele kingine ndio kinaleta phase 2 yetu ya leo. Namna ya kutengeneza grade. Namna ya kutengeneza grade. Haya, nina formula yangu hapa, inaweza kuonekana ni ndefu, lakini msiogope. Formula yangu ina vipande vitatu, hata vipande vinne. Kipande cha kwanza inaongelea division 1 tu, hizi tu. Acha nikutumie hicho kipande, kila kipande tutakachokuwa tunazungumza na kishare hapa, mtakuwa mnakiona hapo kwenye message. Nimekutumia hicho, hicho ni cha division 1 tu, tunaenda kukizungumza kimoja kimoja mpaka tutakavyomaliza. Hicho ulichoona kuna and ambayo tumeshaiona kazi yake. Kazi ya and ni kwamba vigezo vyote vizingatiwe kwa pamoja. Hakuna kigezo eti hiki kizingatiwe hiki hakitazingatiwa. Hapana, vyote vizingatiwe kwa pamoja. Tukiangalia hiyo formula inatuambia AR tuwe na pointi chini au sawa na 17, maana yake less or equal to 17 points. Huyo mtu awe amepata pointi kuanzia 7 mpaka 17. Kigezo cha kwanza. AR 22, maana yake hapa hapo unajua Excel Excel ina tabia moja, wengine waliokuwa mmeshawahi kutengeneza hizo formula za grade, unaweza ukiwa mwanafunzi hajajaziwe kampa F au kampa A. Sasa kuondoa hivyo vigezo, kumpa kuweka vitu hivi vya namna hiyo, ndio maana tunaongeza kigezo kingine hapo kwenye AR 22 pasiwe na dash, vile mistari viwili unavyoona nimeweka hapo. Sasa hiyo less na greater sign ukiziweka kwa pamoja inamaanisha should not, isiwe na hicho utakachokuwa umetaja kwenye zile quotes. Na mimi niliongeza penalty. Kuna mtu mwingine hapo kipindi tunaanza alikuwa anauliza, mimi hii K22 ni penalty, maana yake huyo mwanafunzi kwenye somo K22 asiwe na empty space, maana yake ile eneo lisiwe empty. Akipata ile eneo kama liko empty, huyo mwanafunzi asipewe division 1, maana yake hastahili kupewa division 1 kwa sababu ameruka somo au hajafanya somo. Sasa mimi penalty naiweka kwenye somo la hesabu. Wanafunzi wetu wengi wana huo ugonjwa wa hesabu wa kukwepa hesabu. Hata kama wewe ni mzuri kiasi gani, usipofanya hesabu inakupa division 3 yako moja kwa moja. Kingine tunacho tuka modify hapo, mimi naweza nikisema tu mwanafunzi asifeli, asipate F ya hesabu. Sasa na modernize, badala ya hapa kuweka empty space naweka F, maana yake F, maana yake huyo mwanafunzi kwenye hilo somo asipate F. Lakini sasa mara hii haitakuwa K22, maana K22 ilikuwa ya alama. Sasa hivi hapo tunaweka ile reference ya sehemu yake ya nini, grade zilikuwa kwenye sehemu gani. So huyo mwanafunzi akipata F kwenye hilo somo husika hatapewa division 1. Hiyo ndo kigezo nilichokuwa mimi nimewe, actually nilikuwa nijaribu kuonyesha, lakini kigezo cha awali ilikuwa nini? Ilikuwa kama hajafanya, bora afanye apate F lakini asimisi. Haya, hiyo ndio ilikuwa division 1. Division 2 nikasema formula ni ile ile, ila nikimodernize kidogo tu. Nilichobadilisha ni kimoja tu, point. Badala ya point 17 sasa hivi nimezifanya ziwe 21, na huko mwishoni ewe division 2. Unaona nimeweka division 2 badala ya division 1 hapo mwishoni. Sasa division 3 ndio ina wale waliokataliwa division 1 na 2 ambayo wali kwenye K22 hawakufanya somo, pamoja na wale waliokuwa wamepata point za division 3 kuanzia point 22 kama sijakosea mpaka 25. Wote waliopata point 22 mpaka 25 na wale waliokuwa walikuwa wanataka wapate division 1 na 2 wote wameanguka kwenye division 3. Wameangukaje? Actually ya division 2 na kutumia hapo kwenye message mwepesi wa kuandika, unaweza utaiandika hapo kabla hatujafunga kipindi, lakini haina utofauti na ile ya division 1 na nimeionyesha hapo. Haya, kwenye ile ya division 3 ina vigezo viwili. Kwanza tumesema kuna O. O inamaanisha kati ya hivyo vigezo vyote kimojawapo kizingatiwe. Kigezo cha kwanza ni cha kuwa na pointi kuanzia actually chini ya 25 na kwenye AR 22 isiwe dash. Unaona huyu hana penalty hapa, sijamwekea ile ya penalty K22, huyo sijampiga penalty, ila penalty nimewapiga wa division 1 na 2. So wa division 3 hana penalty hata akiwa hajafanya. Haya, Sasa yoyote atakayoanguka kwenye hilo kundi apewe division 3. Mwingine ni huyu atakayoanguka kwenye kuwa pointi zake ni chini ya 22, kuanzia 22 na kwenda chini. Maana yake alikuwa anastahili kuwa division 1 na 2, lakini huyu ana nini? Ana pale kwenye AR hakuna dash wala K22 na hakuna dash. Sasa haka unaoona haka kapili haka nimekachukua kule kwenye division 1 na 2, kalikuwa ka division 1 na 2. Sasa yoyote atakayopata hicho kwa kutegemea na kuwa kundi lolote huyo mtu atakapoanguka ndio atapewa division 3. Kama either wale waliokuwa wana point za division 1 na 2 lakini walimisi somo la hesabu, au wale waliokuwa wamepata division 22 mpaka 25. Kati ya hao makundi mawili wote wapewe division 3. Sasa hiyo O imeletwa kutuambia mojawapo atakayoanguka kwenye kundi hilo, kutegemea na kundi yeye atakapoanguka apewe division 3, kwa sababu makundi ni mawili, kundi ya wale waliopigwa penalty na walikuwa wanastahili kupata division 4, na kundi la wale waliokuwa wameanguka kwa matokeo yao yamewaleta kwenye division 3 moja kwa moja. Maanake walikuwa sio division 1 wala sio division 2. Sasa kundi la nyingine lenye vigezo vingi ndo kundi la nini? Kundi la division 4. Division 4 lina makundi mengi. Kwanza mtu awe ana point D moja, au cha pili au ana C moja, cha tatu au ana point kuanzia 26 mpaka 33, au wote wana qualify kupewa division 4. Sasa natakiwa wote niwaongelee kwa pamoja. Mimi somo langu nimeona hiyo inaongelea vitu vingi kwa pamoja, vyote nimeviunganisha tu, nimeamua tu niviunganishe vyote, yenyewe itachambua huko huko yenyewe baada ya kuwa nimeshaiunganisha. Sasa ya division 4 ndio inaanzia hapa itaenda mpaka huko, unaiona urefu wake. Huo urefu unakuwepo kwa sababu ina vigezo vingi inayozingatia, ila tuangalie kigezo kimoja kimoja. Nikiangalia kigezo, labda niweke kwenye message kwanza hapo, wengine mnaweza mkawa mnaifuatilia kwa kuisoma hapo kwenye message. Mnaweza mkaifuatilia huko huko. Tutakuwa tunaangalia kipengele kimoja kimoja. Kipengele hiki mpaka hapa ni kipengele kimoja, kinasema actually kinaanzia hapa kwenye O hapa, yeah. Nianzie hapa kwenye O mpaka hapa. Hivyo tunaenda kuhesabu kuanzia C22 mpaka M22, ndio masomo yake sasa. Pale tulipokuwa na masomo hiyo C22 tumeshaiona. Kama masomo yake yako greater than 0 at the same time less than 7, maana yake ana masomo amefanya lakini anapungua 7, hayafiki 7. Then itahesabu sasa. Baada ya kuwa tumeshajua hicho, tena tuna O ya pili hapa. Hii O ya pili inaenda kuhesabu wenye masomo pungufu ya 7 kama wana D mbili au wana C moja. Sasa haka kana hesabu mpaka hapa, wanahesabu wenye D mbili, maana yake 29.5 au zaidi wenye D mbili. Lakini haka kanayofuata haka kapili haka kanahesabu wenye C moja 44.5. Sasa hii O ya hapa inaongelea baada ya kuwa tumeshahesabu mtu ana masomo pungufu ya 7, tuangalie wenye D mbili au wenye C1 kati ya hivyo vipengele. Sasa hivi kwenye maana yake hapo, kwanza itahesabu wewe na masomo pungufu ya 7. Ikishamaliza itakuja na hesabu kama masomo kweli ni pungufu ya 7, una D2, kama ndio unapewa division 4. Kama umeshafikisha C1 unapewa division 4. Haya, pamoja na hivyo itaangalia na wale watakayokuwa wana pointi chini ya 27. Sasa hao wa huko chini sio wale wanayokuwa wamefanya nini, masomo pungufu ya 7, hapana, au masomo yao yameshafika 7, lakini kwenye AR22 yeye point yake amezipata na hazifiki, sorry, zinaanzia 26 mpaka 33. Na vile vile kwenye AR 22 hakuna dash. Sasa hivi vyote unaona nimeongelea vigezo vingi, ndio maana kuna o nyingi, kuna and nyingi, lakini kila unapoona and kuna vigezo viwili humo ndani. Kila unapoona kuna ka and kuna vigezo viwili ndani. Ndio maana unaona sasa hizi formula zote kwa pamoja zimefanya nini? Zimeiunganishwa kwenye formula moja ili ipate uwezo wa kunipa mimi hicho ninachokitaka cha grade. So mimi hapo kwenye message na kutumia vipande vipande zikiwa nimezitenga ya group 1, sorry, ya division 1, ya division 2, ya division 3, hivyo hivyo. Na cha mwisho inatuambia mwanafunzi yoyote atakayoshinda kuanguka kwenye hayo makundi, wewe wa division 1 haupo, wa division 2 haupo, kwenye division 3 haumo, kwenye wa division 4 wewe haumo, tunakupa tu mchungwa mmoja tu, tunakupa 0 moja kwa moja. So ikishachambua kwenye wa 1 haupo, 2 haufiti, 3 haufiti, 4 haufiti, basi hatuna namna, hatuna sehemu yote ya kuweka. Tunakupa mchunga wako, unarudi nyumbani na 0. Sasa hizo bracket mnazoona nimefunga kule mwisho zinaendana na if zote nilizofungua, ambao kuna if ya hapa, hii ndio ilikuwa if ya kwanza. Kuna if ya pili ambayo nadhani ndio hii. Kuna if ya tatu nadhani ndio hii ya division 3, na kuna if tutaikuta hapo kwenye division 4, hapa division 4 hapa hapa. Hizo ndo if zangu nilizofungua, na hizo ndo if unazoona zimefungwa huko mwishoni hapa hapa, ndio zilizofungwa hizi mwishoni baada ya division 0. So hivyo ukijumlisha sasa, hiyo ni formula moja ambayo it is combined, ime combine division 1 2 3 4 kwa pamoja. Sasa hiyo ndo imetumika hapa, inaniambia huyu mtoto amepata division 1 au amepata division 2, yenyewe itazihesabu yenyewe. Lakini kuna wengine anatumia manual, yeye anaweka ka formula kepesi kama haka. Hii ni nyepesi, nayo naiweka hapo. Hii ni nyingine ambayo iko combined, lakini ni nyepesi, haina complication yoyote. Kwa wale tunaitumia sana kwa wale learners. Inasema A22 kama point they are less than 17 MP division 1, less than 22 MP division 2, less than 20 point 25 MP division 3, less than 34, 33 MP division 4. Kama so hivyo MP 0, au wote watakaokuwa less or equal to 35 points MP 0. Lakini hiyo ina kasoro zake, haimuone mwanafunzi aliyofanya masomo pungufu ya 7, hii haiwezi kuiangalia. Hiyo ni ya wanafunzi ambao wamefanya wote masomo 7, hakuna mtoro, wote masomo yote yamefanyika yanayohusika, ndio naweza nikitumia formula kama hiyo. Lakini kama kuna wale watoro, basi hiyo formula haiwezi kutumika. Jamani, narudi kwenu na Kama kuna mtu mwingine, hizo formula zote namna nilivyozituma hapo, naenda kuzituma pamoja hata kwenye group, sorry, kwenye notes, mtazikuta kwenye notes. Asante, maua yangu nayaona. Naona labda kuna na mikono hapo. Labda acha nishike mmoja mmoja wa Tadeo. Nimeanza na Tadeo. Tadeo, mkono wako nimeupokea.
Mwalimu,
Na
nilikuwa nashindwa kupata connection moja. Hiyo formula ulikuwa unazungumza ya divisions, kwa maana division 1 mpaka 4 na 0, au ulipokuwa unasema unazungumzia grades? Yani hapo nilikuwa nashindwa kuelewa.
1 2 3 4.
Ah, okay.
Haya mganga, ila kuna wengine sijui wao sijawahi kusikia hata wananyosha mkono, sijui wapo.
Mimi na swali moja.
Karibu.
Swali langu ni pale kwenye, kwa mfano mimi labda nataka kuamua labda zile total points kwenye pale kwenye best seven subject pale nitatengeneza zile uzito wa kila somo kwa kila uzito wa kila marks na grade yake.
Ndio.
Nitaweka uzito wake kwamba amefanya masomo saba haya hapa yamekamilika, ambao najua ndo nitaenda kuyatafutia nani pointi zake. A ita kaunti zilikuwa amepata si ngapi, amepata A ni moja, C ni tatu, nitaandika. Sasa hapi nataka nitengeneze labda kwenye column niandae labda column nyingine niandike ile total point, labda kwenye zile point zangu nitatumia hizo na labda hayo masomo saba yote alipata A yote, maana yake ana division 1 ya pointi 7.
7.
Sasa mi nikaamua labda niandike tu hapo total point, niandike sum kwa kuzijumlisha hizo idadi ya nini za unit za nani hizo unit za grades zile, alafu inanili count kwamba division 1 ya point division ya point, let's say point 7, alafu ndo ile ambayo umesema sijui for learners ile nikatumia hiyo, au kwenye kesi ya mimi nazungumzia kwenye kesi ya point. Kwenye kesi ya division naweza nikatumia hiyo ambayo umeikodi hiyo nyingine ambayo ina condition nyingi ile.
Ndio.
Ile ndo naiona hiyo ndo naiona ni nzuri.
Ndio.
Mimi swali langu hapo kwenye point pale inakuwaje? Nitakuwa nipo sahihi nikifanya hivyo?
Ndio. Mimi nilikwambia namna ya kutafuta point zinatoka kwenye zile grade zetu tulizosema ABCD. Maana yake kwa formula yote utakayotumia lazima iwe ina uwezo wa kutafuta A kwanza, itafute B, itafute C mpaka itakapopata zile idadi zake za A ngapi, mbili, la hivyo hivyo. Kama amefanya masomo 10, wewe unataka saba. Saba yapi? Saba bora, saba yale madhaifu, saba yapi? Nikishajua ni kwamba ni yale saba bora, sawa?
Saba bora. Ndio.
Hapo ndo natakiwa niyachambue, nitafute namna ya kuyachambua, sawa?
Ndio.
Mimi nimekuonyesha huo mfano wa formula moja na ambayo formula mbalimbali ambazo zina uwezo wa kuchambua. Kwanza nachambua alama, nazichekua alama zenyewe, naziweka pembeni. Nikitoa hizo zilizopo pembeni, nazibadilisha kuwa grade, kwa sababu nataka saba tu, tayari nimeshapata zile alama zangu saba, nimeshaziweka pembeni, nimeshazitambua na hizo naanza kuzichukua, nazitafutia grade zake, nazitafutia ndio point zake, na mwisho wa siku najumlisha point nitakazokuwa nimepata. Sasa hiyo ni formula ambayo inaweza ikawa nyepesi kwa mwanafunzi anayojifunza, sawa.
Sawa kabisa. Ndio.
Lakini na kutumia hapo formula moja hapo kwenye message,
Sawa.
naomba na wengine mnaweza mkaiangalia.
Naituma hapo message. Angalia formula iliyoingia kwenye message. Sijui mnaiona?
Tunaiona.
Hiyo formula unaweza ukimpa mwanafunzi anayejifunza. Hiyo inahesabu masomo bora moja kwa moja. Ndio maana unaona ndani yake kuna large, large 1, large 2, large 3, inaenda mpaka huko large ngapi? Large 7. Sawa?
Sawa kabisa nakupata.
Sasa hiyo wewe unapoona, in fact mimi hapo kwenye screen yangu inaonekana haijaisha kwa sababu inapoishia inasoma large 3. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Lakini huko kwenye kompyuta yangu mimi naenda mpaka kwenye large 7. In fact nikijaribu kushare screen, unaiona hapo kwenye formula bar?
Naiona.
Mnaiona ukubwa wa hiyo formula yote? Sasa hicho ni kitu ambacho siwezi kumpa mwanafunzi anayejifunza.
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa? Hiyo ni ya mtu tayari ambayo tayari ameshabobea Excel, imeshashiba, ndio anaweza akija akaanza kuziunganisha. Hata hizo zote unazoona nilikuwa nakupa vipande, ukiziunganisha utakuta zote zinatengeneza kitu kile kile, lakini kwa kuwa zimeiunganishwa. Humo kuna large, ukiangalia zote ni hizo, unaangalia large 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 large, maana yake zinatafuta somo la kwanza zenye alama kubwa zaidi, la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka somo la saba.
Haya, nimekuelewa, ila mfano changamoto ambayo nilikutana nayo kwenye ile kazi ambayo ulitupa ile ni pale kwenye kupata zile idadi, yani kwenye kujumlisha, ninavyoenda kujumlisha zile unit za best seven subjects zile, yani nimezipata vizuri, ila sasa kila nikitaka nijumlishe nipate total point ya nanili ya kila mwanafunzi, ilikuwa nikiclick inaniletea zero, nikitengeneza inaniletea zero kwenye kutafuta kwenye column ya points.
Umeelewa? Ndio.
Sasa nikawa na doubt, sema changamoto hapa niliyoipata ni
Total points katika masomo mangapi? Total points katika masomo mangapi? Masomo saba au masomo yote?
Saba, ilikuwa ni saba yale best.
Mimi nilikuwa naomba, sijui kesho utakuwa kama ulivyokuwa mmesema, ungeileta hiyo tuipresent tuitatue hapa hapo kesho, kipindi tunafungua ndo tuanze nayo.
Kesho lazima ni present hapo.
Naam,
Lazima ni present kesho kwa sababu mpaka sasa hivi nasema hivi
ni kesho uipresent. Ulikuwa unasema kesho?
kesho nitai present.
Haya, poa. Maana yake hapo tutaitatua tu kuonyesha hapo natakiwa ufanye hiki na hiki na hiki, kurekebisha hayo makosa yote kwa hapa hapo ukiwa kwenye template moja kwa moja.
Ah, nashukuru.
Haya, asante kushukuru. Mganga, naona bado mkono uko juu. Haya, kama kuna mwingine amenyosha ana cha kuuliza na kikaribisha. Isaya.
Mwalimu, naomba niulize kile nilichoanzia mwanzo kuuliza
Ndio.
kwenye ile template yenye analysis ile ya sehemu ya juu ya analysis. Kila ka template kadogo kadogo kana formula yake.
Kana nini?
Yaani ile kutengeneza analysis ya juu. Kila ka template kalikuwa na formula yake.
Kila sehemu unapoona kuna, acha niishare hata na hapo kwenye group tuiongelee ukiwa unaiona.
Sijui kama mnaiona.
Tunaiona.
Sawa. Sasa hapa juu unaona kila sehemu inapokuwa kasoro hapa, kasoro hapo nipo highlight kwenye division, lakini hivyo vyote vingine hapo juu kuna formulas. Wote unapoona hapo kuna figures hapo, wote wote kuna formulas kote mpaka huko, hata formulas za kutafuta nini, za kutafuta mkondo bora, kuna formulas hapo. So kila wewe unachoona hapo juu chochote, kila sehemu unapoona tumeweka hizi nini, mfano hapa kuna formula ambayo inakwambia wavulana ndo wamekuwa wamefanya vizuri kuliko wasichana, maana hii inaongelea jinsia. Hapa napo vile vile huko kote, hata huko kwenye mikondo huko kote humo unapoona humo kuna formulas humo ndani za kukaunti, za kufanya nini. Maanake kila formula unayoweka inakuwa ina kazi yake. Eneo ambalo halina formula ni yaka tu, kwa sababu hii ni statement ambayo inaonyesha tu namna tulipotafuta hizo grade. Lakini hapa kuna nini? Kuna GPA, namna ya kutafuta GPA. Hapa kuna division 1 za single digit, division 2 za single digit. Wao ukijaza taarifa zako, hivyo vyote vitakuwa vinajisoma vyenyewe. Hata asilimia ya wanafunzi walio ambao hawakufanya mtihani, percentage of students absent, percentage of students who have passed, percentage of students who have failed, vyote kuna formula. Hakuna sehemu ambayo haina formula. Nadhani umenielewa hapo.
Na nimekuelewa. Na ni formula ambazo tumeshazipitia au bado?
Nyingi zote tumeshazipitia,
Okay.
maana nyingi ni za GPA. Mfano hiyo ni average, hiyo nayoona hapa imeonyesha, hiyo ni average. Haya, hii ya chini yake hiyo ni ya grade. Haya, chini yake ni ya GPA, namna ya kutafuta GPA. Haya, tukitoka hapo hizi zilizopo hapa ni za kutafuta division count, count if tulizoangalia. Haya, tukienda huko, hii ni count if, ina count jinsia za kike. Tukienda hapa, hii ni count if, inatafuta grade. Unaona, karibu formula, kila formula, labda formula inaweza ikiwa hapo mpya kidogo ni hii hapa ambayo inachukua tu waliofaulu gawanya na idadi mara 100, hicho tu. Lakini karibia kila formula inayoonekana hapa tumeshaiangalia. Sijui kama nimekujibu.
Ah, nashukuru umenijibu.
Haya, asante. Haya jamani, kama kuna swali lolote, comment yoyote kabla hatujahaga siku ya leo, nalisubiri. Shadrack, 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 umenyosha mkono. Washa mic, washa mic. Unaweza kuja washa mic huko. Eh, aha, endelea.
Mimi sina swali, sema tu ni kukupa maua yako kwa kipindi cha leo kwa kweli.
Ndio, asante sana.
Haya, kila la heri.
Mm.